Habari, karibu katika Dondoo za NyikaTimes. Kama kawaida yetu huwa tunakuletea habari mbalimbali zinazohusu michezo, hususani mchezo wa riadha, ambapo tunakuletea zile habari ambazo unataka wewe na sio sisi tunataka. Mimi naitwa Zahara Abdalla. Tumekuwa tukizungumza kuhusiana na masuala ya riadha bila kujua riadha ni nini. Sasa leo nakujuza riadha ni nini. Unapozungumzia riadha ni neno la jumla ambalo limekusanya michezo mingi. Kwa lugha ya Kiingereza unapozungumzia riadha linamaanisha kwamba ni athletics. Asili ya neno hili limetoka kwa Wayunani, kwa sasa wanaitwa Wagiriki, ambapo kulitokea maneno mawili. Neno la kwanza lilikuwa linaitwa athlon, ikiwa ina maana ya zawadi, lakini neno la pili lilikuwa linaitwa athlos, ikiwa ina maana ya mashindano. Athletics imekusanya michezo kama kukimbia, kuruka, kurusha na kutembea. Kwa Kiingereza tunasema running, jumping, throwing and walking. Riadha ni mchezo wa kipekee ambao hushindaniwa na mtu binafsi ukilinganisha na michezo mingine, ukiachia relay race ambapo zimekuwa zikishindaniwa kwa timu. Kwa kifupi ni kwamba mchezo huu unalipa, kwani mafanikio wanayapata ni mtu mmoja pekee na hung'arisha jamii kubwa ya watu anapotokea mchezaji. Hivyo basi nikukumbushe tu kwamba mchezo wa riadha ndiyo mchezo na ni miongoni mwa michezo inayopendwa na kushindaniwa na watu wengi ulimwenguni. Hiyo ndo maana ya riadha. Tukutane tena wakati mwingine. Usiache kutembelea kupitia Instagram page yetu ya NyikaTimes, Facebook Run Tanzania Initiative, lakini pia na YouTube Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Zahara Abdallah.